One. Ilikuwa ni dream kuwa na bonge la team. Umoja ni muhimu, kushirikiana kama team. Mazee tuko serious, wengine wetu ni majinius.
Boys and girls, ladies and gentlemen, inakuaje? Mzuka mwingi. Karibu kwenye show yako ya kijanja. Nazungumzia Tuji Tuji Woyo kupitia spika yako ya Moshi FM 90.7.
Bebe bebe
Dhumuni la Tujibebe ni kukupa password kijana, namna gani utoke katika masuala ya afya ya uzazi, lakini pia masuala mazima ya uchumi. Na kwa siku ya leo tunasimama na ishu ya akiba na
malengo. Yes, ni kwa namna gani kijana unajiwekea akiba na kufanikisha malengo yako? Call me Yustasela John and Olga Machupa, tunakinukisha. So let's go.
Nimependa hichi kitambaa Amina, ni kizuri.
Si una hela wewe, nunua.
Noma kweli kweli. Sasa tuko na swali kuu kwa siku ya leo. Kijana wa sasa anafanya nini ili kuweka akiba? So chanika kupitia waya yetu ya 0629 907 907, lakini pia tucheki Instagram Moshi FM 1, Facebook ni Moshi FM 90.7.
Na leo kwenye Chokoza Mada tuko na rafiki zetu Amina na Mariam. Wao wana kitu gani cha kutuambia kuhusiana na mada ya siku ya leo? Twende tukawasikilize.
Mariam, tufanye fasta jamani. Mwanzoni na mizunguko kibao leo.
Sasa tunaanzia wapi Amina?
Mama kanituma nikanunue kitenge kwa yule mangi.
Huwa ana vitu vizuri.
Shikamoo mangi.
Marahaba Amina, nikusaidieje?
Mama anahitaji kitenge, si unajua swaga zake. Kitenge fulani hivi chenye maurembo ya maua na iwe rangi fulani hivi kama ya kijani kijani.
Mita ngapi kwani?
Mita 2.
Sawa, ngoja niangalia kwenye mzigo mpya kabisa hapo store.
Nimependa hichi kitambaa Amina, ni kizuri,
Si una hela wewe, nunua.
ila hela hii ina mipango. Nataka niweke hela pembeni ili ninunue smati.
Kitenge ni kizuri lakini nakwambia hautapata kingine kama hiki.
Da, najua, ila bado kama 30,000 tu nifikie lengo langu la kununua hiyo simu.
Sasa itakuwaje? Utanunua hicho kitenge au utasubiria ununue hiyo simu janja?
Yeah, tudondoke na nyundo kutoka kitaani ambapo atatupa majibu juu ya mada husika. Je, kijana wa sasa anafanya nini ili kuweka akiba?
Naitwa Laura Mudi Mkwazu, nasoma chuo cha ushirika Moshi. Katika kusave kuna faida nyingi, inakuondolea stress. Najua unapo save kwa muda huo unaweza usiwe na lengo fulani, lakini inapotokea opportunity ya kufanya kitu fulani, kwa sababu you have your saving, una uwezo wa kufanya kile kitu.
Okay, naitwa Elia Mariki, natokea Rau. Kijana anafanya nini ili kuweza kujiwekea akiba? Lazima cha kwanza kabisa angalie matumizi yake ya kila siku na gharama zake ni nini kwenye maisha yake. Kwa hivyo anaweza akapata mwongozo mzuri wa kuweza kufanya saving kwenye kile kiasi ambacho anakitarajia kukipata hapo baadaye.
Kwa majina anaitwa Jacqueline, anatokea Soweto. Ni kivipi kijana anaweza akasevu? Kwanza, kitu cha kwanza anachotakiwa angalie mapato na matumizi yake ambayo anaingiza, kwa sababu huwezi kusevu bila kujua kwamba unaingiza kiasi gani na unatumia kiasi gani, ili ujue kwamba ni kiasi gani ambacho unatakiwa usevu.
Kwa majina naitwa Abel David, ni mkazi wa KCMC. Kwanza siku hizi kuna application ambazo zinaweza zikamsaidia kijana kumanage matumizi yake binafsi, lakini pia kitu kingine ni kwamba kijana anatakiwa ajue kuna matumizi ya lazima na matumizi yasiyo ya lazima. Anapojiwekea bajeti ya mwezi, aweke listi ya matumizi ambayo ni ya lazima kwanza ndio yawe priority.
Kwa majina naitwa Benadeta, natokea Soweto. Kijana yoyote ili aweke akiba lazima tunasema tunaanza kwa kuzingatia budget, nini unakipata na nini unakitumia. Kiasi cha wewe kuweka akiba kinadepend na matumizi yako. Kwa hiyo kitu ninachokipata na matumizi yangu nikishatoa ndo itanipa nafasi ya mimi kutambua nahitaji kuweka akiba ya kiasi gani.
Yeah, hatari sana, unyama mwingi. Ya vijana wamefunguka kwa namna gani wao wanaweka akiba na pia mtazamo wao juu ya kuweka akiba. So kutokana na mchongo huo tunachonga hapa na mwanauchumi, yani tunajaribu kumcheki nini ameshakaa kwa fasi, na the good news ni kwamba Yustasela John amekutana na mwanauchumi kutokea katika chuo kikuu cha ushirika Profesa Keto, wanatupa madili tuyang'amue au ni nini?
Je, kuna umuhimu wa kuweka akiba?
Umuhimu upo. Sisi kama wachumi tunasema hakuna mtu yoyote anaweza kupata maendeleo makubwa duniani pasipo kuweka akiba. Hiyo ni imethibitishwa kabisa kiuchumi. Kwa hiyo faida ipo, mtangazaji.
Akiba ni nini?
Akiba tunaweza tukaitafasiri kwa maana mbili au tatu. Kwa maana ya kwanza unaweza ukasema akiba ni kiasi cha fedha ambacho unaweza ukakiweka kutokana na mapato yako. Unaweza ukaweka assets au ukaweka liability.
Na inasemekana kundi la vijana ndio linaloshindwa kabisa kuwa na utamaduni wa kutunza akiba. Ni kwa nini?
Ikiri kweli kwamba kundi la vijana linakabiliwa na hii changamoto ya kuweka akiba. Kuna mambo matatu ya msingi lazima tuyafahamu kabla tujasema akiba. Jambo la kwanza ni kipato, na jambo la pili ni matumizi, alafu tunakuwa na kitu kinaitwa akiba. Haya mambo yote lazima yaende pamoja. Kwa hiyo kitu cha msingi lazima hivi vitu vibainishe. Kipato chako ni kiasi gani, matumizi yako ni yepi, na akiba ndipo ambapo itakuja. Unatakiwa na kitu kinaitwa budget. Budget na malengo. Unaposema budget ni kwamba ni mpango ambao unaendana na fedha. Na huo mpango lazima unakuwa na malengo ambayo umekusudia kuyafanya katika muda fulani. Huo mpango lazima uonyeshe vyanzo vyako vya mapato ni vitu gani, lakini pia lazima uainishe matumizi yako ni yapi. Unaona? Sasa ukishakuwa na huo mpango, kuna kitu kinafuata sasa, lazima ufuate ule mpango. Hapa ndipo kuna changamoto kubwa. Kundi hili la vijana linakabiliwa sana na kutokuweka nini? Malengo. Usipokuwa na malengo ambayo yanaendana na mpango wako, ndipo ambapo sasa unajikuta mwisho wa siku hauweki nini? Akiba. Faida ya kuwa na malengo na mpango ni kwamba itakuzuia katika matumizi ambayo sio lazima. Vijana wengi wanapenda kupata matokeo ya haraka, ya papo kwa papo. Matumizi yao ni ya papo kwa papo. Leo ameenda sokoni fulani, akishafika sokoni kule au ameenda shopping, akikutana kitu kingine anasahau kwamba nilikuwa nimepanga kununua kitu hiki. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta anatumia, anakwenda zaidi ya yale malengo aliyojiwekea.
Ningependa uzungumze na binti, kijana anayekusikiliza kwa sasa hivi anahitaji kuweka akiba.
Asante sana. Kama nilivyoelezea, kitu cha kwanza tunakuwa na kitu kinaitwa budget, mpango na budget. Inaeleza kabisa matumizi yote yanayofanyika ndani ya mwaka, yanayofanyika lazima yaendane na nini? Na mpango na budget ambayo imepitishwa na Bunge. Likely hata vijana lazima tuende na hii dhana ya kuwa na mpango. Mwaka unapoanza au lazima uweke malengo yako. Kwa mfano, mwaka huu unataka malengo lazima yaende na budget. Kwa hiyo kiasi cha fedha lese na kiasi hiki natakiwa nitumie kiasi gani, nisiende zaidi hapo. Kwa hiyo kama itatokea unapata pesa ya ziada iweke. Usianze kuingiza matumizi ambayo ni unnecessary, ambayo hayana msingi. Faida ambazo unaweza ukazipata kwa mfano kwa vijana. Tunajua huko tunakokwenda kuna mambo mengi yanatukabili. Unaweza ukabahatika kwa mfano kwa kijana ambaye anajiandaa kuingia chuo kikuu, kuna changamoto ya mikopo. Kwa hiyo ukiweka akiba yako mapema, leo umeweka shilingi 1000, 1000, 1000 moja kwa mwaka mzima ambao una siku 365 ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo ukipiga kwa mfano kwa miaka 5 unaweza kabisa ukajilipia school fees ya badala ya kutegemea loans board, bodi ya mikopo wakulipie. Faida nyingine kubwa, vijana tuna mambo mengi. Kwa hiyo once unakuwa na faida na akiba yako, inakupunguzia msongo wa mawazo, inakupa hata confidence, inakuondolea ile hofu. Unaona? Lakini faida nyingine kimsingi itakuandaa baadaye, kwa sababu maisha yetu tunasema tunakuwa, mwisho wa siku unaweza ukawa mzee. Kwa hiyo lazima ufikirie miaka labda 20, 25 ijayo. Baada ya kuwa umefikia umri ambao sasa unahitaji kupata support, utapata wapi hizi pesa? Kwa hiyo kama unajiwekea akiba yako sasa hivi, na maana mwisho wa siku ukishafikia umri mkubwa itakusaidia wewe katika mambo yako. Kwa hiyo usifikirie leo tu, lazima ufikirie kesho yako inakuwaje. Tuweke desturi ya kuwa tunafanyaje, tabia ya kuwa tunafanya saving, tunaweka pesa. Hata kama umepata shilingi 5,000, toa 500, weka kwenye akaunti yako. Kwa baada ya miaka kadhaa unaweza ukajikuta una pesa nyingi nyingi ambayo itakuja kusaidia baadaye.
From my gang on this one. Ilikuwa ni dream kuwa na bonge la team. Umoja ni muhimu, kushirikiana kama team.
Mazee tuko serious, wengine wetu ni magenius. Tunabebana bila wasi, utandawazi tunaenda kasi. Hatunaga maneno bwana, ila vitendo sana.
Yeah, hope mmeenjoy, and of course kwa topic yetu ya leo mmepata kutoa password and Mariam na Amina wametisha sana.
Jiunge na sisi mwana, fursa ni kupeana.
Ishu nzima ni kuweka malengo, lakini pia vile vitu vinavyokuwa vinakuvuta hivi kukutoa kwenye nia. Yeah, by the way imekuwa show ya kijanja sana and hope kijana utaanza kujiwekea akiba yako, lakini pia mwanauchumi kutoka chuo cha ushirika katisha sana, katoa mwanga kwa vijana, kikubwa kuchukua hatua, hujachelewa. So, nao ni tamu ya kupita na comment yako ambao umedondosha katika social media zetu ambazo ni Moshi FM 1 Instagram na Moshi FM 90.7 Facebook, lakini pia kupitia WhatsApp ya TUJIBEBE, lakini pia ujumbe mfupi kwa 0629 907 907.
Ebana, nazama kwenye docho la SMS hapa nakutana na mwamba anaitwa Gifty. Yeye amesema kwamba maisha yamebadilika sana. Sasa kazi ni tabu, kwa sababu hivyo tunafanya kazi na kipato kidogo tena, basi kazi ngumu kweli kweli. Okay, vijana tu tunachukua hatua ya kuweka akiba. Basi mwanangu mwenyewe umetisha.
Grace William kutoka Mwanza, Tanzania anasema kwenye upande wangu si mzuri katika kutunza pesa ndani kwenye simu au bank, hivyo napenda kucheza michezo pamoja na vikoba. Hii inanisaidia sana kutunza pesa zangu. Namuona hapa Hosiana Paranjo kutoka Moshi, Tanzania anasema kwanza kama kijana, kabla ya yote ni kuwa na kitu cha kufanya, kwa sababu huwezi kuweka akiba huku hujui pesa unatoa wapi. Pili, ukitaka kujiwekea akiba ni lazima uwe na nidhamu ya pesa. Ukiwa na nidhamu ya pesa, iwe hata kidogo, ni lazima utaweza kuweka akiba. Lakini pia Mneka Hamisi kutoka Arusha, Tanzania anasema kutokana na kasi ya dunia kwa sasa kuwa kwenye dunia ya utandawazi, vijana wengi wamekuwa wakijihusisha na online marketing platform na kuweza kupata kipato, kuanzisha online platform na kuzifanya za kibiashara. Sasa hivi vyote huwasaidia kuwekeza kidogo kidogo kutokana na wanavyovipata katika shughuli zao. Okay, deal done today.
Ilikuwa ni dream kuwa na bonge la team.
Tukutane next time. It's your girl Yustasela John and Olga Machupa.
Umoja ni muhimu, kushirikiana kama team.
Yeah, we say bye.
Mazee tuko serious, wengine wetu ni magenius.
Bye.
Tunabebana bila wasi, utandawazi tunaenda kasi. Hatunaga maneno bwana, ila vitendo sana. Jiunge na sisi mwana, fursa ni kupeana. Utasema tunajifagiria kote, tukija na showe angalia yote. Aibo, tujibebe, tujibebe,
Tujibebe, tujibebe, tujibebe, tujibebe,
tujibebe, ay, tujibebe, tujibebe, ay, tujibebe, ay, chi, ay, bo, ay, kata, mama, weka, tujibebe, ah, tujibebe,
tujibebe, tujibebe, tujibebe, tujibebe.
Tuko vizuri kama vile Bombardier, tunang'ang'aa kama nyota, tuko juu sana, tunajiaminia, tuko fasta pia, popote tunaingia. Subiri kwanza, awa ni noma noma, tunawaka kama fire, tuko kasi kasi kama mwendo kasi, fasta fasta tunakimbia, twende sasa, usije ukachelewa dada. Tupo makini, huwa tuna kama sihara, tupo makini, huwa tuna kama sihara, twende.
tujibebe,
Tujibebe, tujibebe, tujibebe, tujibebe,
tujibebe, ay, tujibebe, tujibebe, ay, tujibebe, ay, chi, ay, bo, ay, kata, mama, weka, tujibebe, ah, tujibebe, eh,
tujibebe, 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 tujibebe. Hii ni bonge ya timu, sisi bonge la timu, tuna vitu adimu, tuna bonge la dream. Hii ni bonge ya timu, sisi bonge la timu, tuna vitu adimu, tuna bonge la dream. Sisi bonge la timu, tuna bonge la dream, tuna vitu adimu, sisi bonge la timu.
tujibebe, ah, tujibebe, eh, tujibebe, ah, tujibebe, mama, aya twende, we sasa twende, eh,
Tujibebe, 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 tujibebe,